Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa jimbo la Urambo lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Makisio ya mahitaji ya mbolea kwa mkoa wa Tabora ni jumla ya tani 9,000 sawa na asilimia 42 ya mahitaji ya mbolea ya zao la tumbaku nchini ya tani 21,582. Kati ya kiasi hicho, tani 205 za NPK ni kwa ajili ya vitalu na tani 8,887 kwa ajili ya mashambani. Aidha, mahitaji ya halmashauri ya wilaya ya Urambo ni jumla ya tani 2,468 ambapo tani 50.73 ni NPK kwa ajili ya vitalu, tani 1,741 ni NPK kwa ajili ya mashambani na tani 676 mbolea aina ya CAN kwa ajili ya shambani. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 15 Agosti 2019, upatikanaji wa mbolea katika halmashauri ya Urambo kwa ajili ya vitalu ni mifuko 1,114 sawa na upatikanaji wa asilimia 100, na usambazaji unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba 10. Vile vile mbolea za mashambani, zabuni na mikataba yote imekamilika kwa sharti kuwa mzabuni awe amekamilisha usambazaji wa mbolea hizo juma la kwanza la mwezi Oktoba mwaka 2019. Wanunuzi wakubwa wa tumbaku hapa nchini ni kampuni za Alliance One, Premium Active, Japan Tanzania International Leaf na Tanzania Leaf Tobacco Company Limited pamoja na kampuni ndogo ya wazalendo aina inayoitwa Grand Tobacco Limited. Aidha, serikali inaendelea kufanya majadiliano ya mwisho na kampuni ya British American Tobacco ili kampuni hiyo ianze kununua tumbaku kwa wakulima katika msimu wa mwaka 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali imeshafanya mazungumzo na nchi ya China ili iweze kununua tumbaku kutoka Tanzania, ambapo tayari nchi hiyo imeainisha aina ya mbegu za tumbaku ambazo wanataka zizalishwe nchini ili kukidhi ladha ya tumbaku wanayohitaji. Mbegu hizo kimsingi hazizalishwi nchini kwa sasa. Taratibu za kitaalamu na za kisheria zinaendelea ili aina hizo ziweze kuzalishwa nchini na kufungua fursa ya soko la China.
Mheshimiwa Margaret Sitta, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Lakini kwanza nimpongeze Mheshimiwa Bashe kwa kupewa nafasi kubwa kama hiyo. Hongera sana. Lakini pia nampongeza kwa majibu aliyoyatoa. Na maswali yangu ya nyongeza yako kama ifuatavyo. La kwanza, hadi leo hii kuna tani 12,000 za tumbaku ambazo hazijanunuliwa, na wakati huo msimu wa kilimo umeshafika na baadhi ya kampuni hazijatoa makisio hadi leo hii. Je, serikali inachukua hatua